Ndio kazi aliobakia nayo sasa hivi. Nimeshaelewa kwa sababu ndio kazi aliobakiwa nayo sasa hivi, kwa sababu ukija kwenye bidhaa tena nguvu ya kutangaza bidhaa hana. Kwa hiyo ndio maana alichobaki yeye kukaa kuanza kuwadidimiza vijana ambao wanataka kukua kimziki. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Mbosso, he is innocent. Naposema innocent, hana hatia.
Na hatia.
Ni kijana ambaye ametoka kwenye familia duni. Mbosso ni mtu ambaye ametoka kwenye familia ya chini duni. Mama yake sio mwenye kipato kikubwa, baba yake sio mwenye kipato kikubwa, hata watu wa ahlal bait yake sio watu wenye kipato kikubwa. Akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Baada ya kutoka madrasa, akaamua kuwekeza kwenye sauti yake. Ameingia kwenye kuimba. Miongoni mwa watu ambao walimuinua kwenye kuimba ni Mkubwa Fella. Baadaye dhahabu ikaonekana, Mwambino akaitamani, akaa nayo. Lakini sio Mwambino kachukua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani, kinajulikana. Baadaye kijana kaona mbona hapa naona anapambaniwa mwanamke kuliko mimi. Kisa kilichomtoa Mbosso kutaka kujisimamia mwenyewe ni kuona hapewi support, akitaka kuzindua, akitaka kutoa album, akitaka kutoa EP, akitaka kutoa nyimbo. Lakini ukimwona binti kuna mwanamke pale ndio muimbaji wao, akitaka kutoa EP maandalizi yanakuwa makubwa, challenges zinawekwa hela nyingi, watu wanalipwa. Yeye akaona mbona kama anafanyiwa mtu fulani mimi sifanyiwi. Kwenye taasisi lazima uulize, ni binadamu ama sivyo? Utauliza mbona mimi sifanyiwi, wenzangu wanafanyiwa. Kwa hiyo ile kuuliza imekuwa dhambi. Naona akaanza kununiwa.
Na aliondoka analia pale.
Ananuniwa sana. Baada ya kuona ananuniwa, mbona yale inazidi kuwa ngumu, akaamua ngoja nijipishe. Kujipisha tena haijakuwa rehema tena, imekuwa tena imezidi kuwa dhama. Imekuwa dhama kwa sababu gani? Sasa watu sasa wanatumia mgongo wake kujinufaisha. Hivi kuna wewe leo Mkubwa Sopu, wewe Mkubwa Sopu unapokaa kiwandani, mtu akija akishauri bwana hii brand tuiongezee hivi, lakini atasema brand yake.
Naam.
Amekuja tu umedesign, akamwambia hapa eka rangi ya blue, hapa usiweke nyekundu.
Hawezi, hawezi. Hapana.
Jamani, inawezekana Mwambino amemsaidia Melody, inawezekana amemsaidia Melody,
Brandi sio ya kwake.
Na hiyo ni kawaida, watu wengi, wasanii wengi wanasaidiana.
ni kawaida ya wasanii.
Lakini brandi sio ya kwake.
Brand sio ya kwake.
Sio ya kwake.
Na kuna uhakika gani? Yani wewe ukinisaidia kitu kwa nini niseme? Kama ulifanya kwa moyo, wanasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Wewe kama unataka credit, ni mtu kuamua kutoa credit, lakini povu linamtoka Mwambino. Lakini hii yote chokochoko imesababishwa, watu wanasema oh, Mapua hana changamoto. Anayo changamoto kwa sababu mlirekodi kitu chumbani, walirekodi akiwa producer, akiwa Mwambino, akiwa na Mbosso, wamerekodi. Nani kampa ile video Mapua na Mapua kuirelease? Maanake tayari una roho mbaya. Kwa hiyo unaonekana kabisa Mwambino kampa Mapua irelease ili mradi asafiri na upepo wa power mkubwa. Na sio dhambi kwa wasanii kutafuta upepo, lakini upepo wake ameutaka sehemu sio sahihi. Ni sehemu ya kumgandamiza, kuanza kuonyesha mabawa, unaonyesha nyimbo ulizomsaidia Mbosso, nyimbo. Sasa ulimsaidia, ni wajibu wako kwa sababu alikuwa chini ya lebo yako. Mbona alipokuwa kwa Mkubwa Fella, kwani alikuwa asaidii na Mkubwa Fella?
Nakumbuka wakati unamsaidia pale, na yeye akipata kitu na wewe unapata.
Unapata kwa sababu zile nyimbo alikuwa anasaidia, hela inaingia kwenye lebo yako. Mkubwa Fella angesimama leo angesema namna alivyomsaidia kuandika Mbosso, dunia ingefunguka. Yaani dunia ingebaki wazi kila mtu. Kwa kusaidiana katika mziki ni wajibu wako, kwa sababu alikuwa chini yake. Na ni shobo yake yeye kujitaka kuenda kumsaidia tena Melody, ni shobo yake. Mtu alishatoka. Kwa nini umeleta shobo? Tumekutana studio. Niache nimalize session yangu, kaa nje kwa istukizi pale Pluto. Ukienda kuna balcony zipo nyingi.
Hapo kuna studio karibu 4 sijui pale.
Nne, nenda kwenye balcony nyingine kakae, mwache huyu amalize session yake. Ni shobo zako zimekuleta hapa, unamsikiliza, unataka kusaidia, sasa unalazimisha credit. Why?
Mbosso mbona ni mtu mzuri
Sasa hivi Mwambino anaanza kupiga simu online, anapiga simu kwenye media zisicheze nyimbo za Mbosso, anaanza kuwapigia media yake wambanie Mbosso wasije kwenye exclusive zake. Haisaidii. Niwaambie, riski inapangwa na Mungu. Hata leo waandamane, Mwambino aite watoto wake wote, Mapua ongeze apige tena msumari. Riski inapangwa na Mungu, riski haipangwi na binadamu. Yaani kama Mungu alisema Mbosso kuwa namba moja, atakuwa namba moja. Na hii lazima impige shock. Lazima impige shock kwa sababu within a limit, within a 3 months msanii anatoka, anakaa mwezi mmoja kimya, anaupisha mwezi wa Ramadhani, anakuja anajiandaa, anakuja kuhit. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja.
kutokea.
Yuko wapi Lavalava? Kwa nini asimame? Mbona Lavalava anamwandikia? Kwa nini asemi kitu kwa Lavalava? Na audio za Lavalava hapa nikiziplay bwana sana. Na audio za Lavalava nikiziplay, maumivu anayofanyiwa hapa mtakimbia. Maumivu, fitna anazopewa Lavalava kutoka uchafuni mtakimbia hapa. Nazo hapa. Au niziplay? Ananyanyaswa.
Eti niziplay hata kidogo.
Acha, acha.
Kidogo.
Acha.
Kidogo.
Ah, usiplay, acha, acha DC. DC acha.
Niweke kidogo.
Ah, acha. Acha DC.
Nipe kidogo.
DC.
Haya basi basi play.
Acha.
Play. Na malalamiko ya Lavalava, changamoto anazopitia, anavyobaniwa, fitna anazofanyiwa.
Watu wengi wanalalamika. Mwanzoni walimuona kama Konde Boy anapoongea labda sijui nini. Sasa hivi sasa.
Walikuwa wanaona Lavalava, imagine yachi inaishaje mafuta katikati, yachi. Ndio ujue duniani kuna fitna.
Unajua mimi nimesikitika.
Yachi.
Hapo yati mbili kwa mpigo.
Nikamwambia yachi inaishaje mafuta katikati? Sio ya kutosha, hapana. Rubani nani yule mtu wa meli anaitwa nani? Captain.
Nao sijui.
Captain haingii ndani ya maji pasi na kuangalia kama kila kitu kiko sawa. Alipigiwa simu, aliongea simu ndefu. Mimi nina audio ya Lavalava sema kukatani, ningeziplay hapa mngeumia.
Kwa tuseme mafuta yalimwagika kwenye maji.
Yati zimezima mbili kwa sababu yati zilikuwa tatu.
Hatujui yachi
Mbili zimezima mafuta kati kati.
katikati, unajiuliza mafuta yapo yapo. Kwa nini unasema hauwezi kumove? Wale wote walikuwa kwenye yachi wanashindwa kuongea tu. Kwa nini yachi zilikuwa na distance zile? Hii yote ni changamoto zilizopitia. Kwa hiyo tumwambie Mwambino, muda wako ukifika umefika, muda wako ukiisha umeisha. Yeye najua anataka kupambana na upepo, ana nyimbo yake kafanya na Ciara, anataka kuiachia. Anataka kuachia nyimbo yake na Ciara kafanya. Anataka kuiachia wiki ijayo. Ameshoot video kwa gharama yake, kamlipa Ciara, kawalipa video vingi, kaishutia Marekani.
Ngoma ya nani?
Ngoma ni ya Ciara, ipo kwenye nani ya Ciara.
Nia ni
Sasa Ciara alimpunguza. Kwa hiyo kalipa video, kalipa audio, kalipa kila kitu. Kwa hiyo sasa hiyo ngoma ya Ciara anataka kuiachia ili atoe aondoke na upepo huu. Sasa upepo ndio unamsababisha auchote.
Mwijaku, wewe unaonekana ni mtu ambaye unamchukia Diamond na watu wengi wanahoji labda kuna nini ambayo ilitokea before mpaka kuonekana wewe una chuki naye, kwa sababu kila kitu unaponda na jamaa huaga anakupa madili, sabuni anakupa, akakupa.
Sio swali hilo. Mimi simchukii. Ningekuwa namchukia nisingekuwa naye karibu. Mimi naongea fact. Ukiniambia namchukia ana kitu gani cha kunizidi? Mimi nina maisha kuliko yeye. Mimi nakaa kwenye nyumba yangu, yeye anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ukija ndani ya nyumba yangu mimi unakutana na sabuni kama hizi kwenye balcony juu, kwenye swimming pool. Na koga nikiwa na sabuni. Kwenye nyumba yangu.
Kwa nyumba yako si ya kupanga.
Mzee, naoga kwenye nyumba yangu. Sasa hivi tuseme tuinue kila msanii ana
Mwijaku. Mwijaku baba nakutafuta sana.
Tupo kwenye press ndugu yangu.
Baba, naomba msaada baba.
Nisikize, tupo kwenye press.
Baba nimeoteshwa ndo kunisaidia baba. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako baba.
Wewe hebu acha upumbavu basi.
Baba, nisaidie.
Hamna security hapa.
Nisaidie baba.
Hebu nisikize basi.
Mwijaku naomba unisaidie baba.
Sawa.
Kila siku naoteshwa ndo kunisaidia baba.
Basi, hebu njoo mtoe huyo, mtoe huyo.
Baba naomba unisaidie, usiniache baba.
Sawa, nisubirie basi.
Naomba unisaidie baba.
Nipo kwenye press. Nipo kwenye press. Nikusaidie mimi Mungu.
Siwezi kuona wapi, nitakuona wapi kaka? Sijui wapi nitakupata kaka. Naomba unisaidie, usiniache kaka.
Sasa subiri nina press. Nikuache kwenye nini?
Kaka naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Kwenye nini nikusaidie? Ngoja, ngoja.
Nisaidie kaka, mimi naimba, mimi ni mwanamuziki kaka.
Sasa mimi ni producer.
Wewe sio producer kaka, lakini naoteshwa na Mungu kila siku nakuota wewe kaka, wewe ndio pekee kunisaidia.
Bosi, njoo basi sawa. Sawa, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Nisikize, sawa, ongea na meneja yangu.
Sawa, mimi nakuja. Sawa, naomba unisamehe,
Sawa,
Alafu unafanya
naomba
njoo.
makosa.
mnisamehe jamani. Sawa, lakini jamani msinifanyie hivyo, naomba Mwijaku baba, naomba unisaidie baba.
Njoo, hii kazi ya watu. Sasa ufanyie hivyo kivipi babu? Mimi sija.
Haya, mtu mzima kama huyu.
Nisaidie baba.
Mtu mzima kama huyu mwangalie.
Niambiwa someni.
Unasema Diamond, lakini tunaona umemkataa.
Sasa nipo kwenye press hapa ya brandi. Nipo kwenye press, sio kama nimemkataa. Nipo kwenye press ya bidhaa. Umeshapata? Nipo kwenye press ya bidhaa, huwezi kuleta taarifa yako. Sitaniongea naye mmaliza.
Ah, huyu
Nipo kwenye press ya bidhaa. Kama yeye anataka anitafute kwa muda wake. Shapata? Sio dhambi, anitafute kwa muda wake. Kwa hiyo nikwambie tu Bwana Almando, mimi siwezi kumdharau mtu, siwezi kumchukia mtu kwa sababu nina maisha mazuri.
Sawa. Mimi langu la mwisho Mwijaku, mzalendo wewe Mtanzania, na tumeona mitandaoni vita ya Tanzania na Kenya kuhusu game ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi nataka kuzungumzia kidogo ya kesho.
Kesho.
Ijumaa kesho. So nataka wewe unasemaje, kwa sababu Wakenya wamenunua tiketi.
Niwaambie Wakenya, ni sawa sawa wanahangaika kutia chumvi kwenye bahari. Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo, Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kifo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume. Kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana. Na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi, wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule Afcon, mnakumbuka? Mnakumbuka Afcon ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule, tumeenda Cote d'Ivoire, Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu, kwa sababu ni CHAN. Sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco.
Tumemfunga Morocco.
Yaani haijalishi oh, hii ni mashindano ya CHAN, hapana. Tukimfunga tunamfunga Morocco. Baada ya kumfunga Morocco, tunakwenda kufunga mdomo wa Wakenya. Tunakwenda kufunga, tutawapiga afu tunawapiga na sabuni.
Kabisa.
Tunawapiga afu tunawapiga na sabuni.
Piga sabuni.
Yaani sisi tunakupiga afu tunakuogesha. Na kesho Morocco, hakikisha tunanunua tiketi 500.
Wakaoge huko. 500. Sawa.
Bosi, achana nayo simu. Hakikisha mfanya biashara tiketi 500.
500.
Tiketi 500 tununue.
Kuunga mkono timu yetu ya taifa.
Tukitoka hapo utanipa hela, utanikabidhi. Mimi nitajua nitazipeleka vipi.
Sawa.
Nitazichukua vipi ili niwagie mashabiki zetu.
Sawa.
Tukishampiga Morocco kesho, kila mchezaji mmoja wa Morocco tunampiga na sabuni.
Sabuni.
Nenda nayo nyumbani.
Wakaoge, kaoge.
Kaogeni mjitakase. Kuna mpiga Mwarabu tunapata, kwa sababu Mwarabu hajawahi kutumia sabuni nzuri hata siku moja. Toka amepata uhuru. Falme za Kiarabu.
Nje kubwa
Mkubwa Soap. Tunampiga na Mkubwa Soap Mwarabu. Baada ya kupigwa kesho tunampiga na Mkubwa Soap.
sana.
Alafu baada ya hapo tunawasubiria Wakenya. Tutapiga kipigo kibaya mno.
Piga
Kwa sababu kwanza tuna hasira na Wakenya.
kipigo cha mbwa koko.
Tutapiga kipigo cha mbwa koko. Tena mbwa koko wenyewe mbwa jike. Unajua mbwa jike anapolia. Mbwa jike. Tutampiga Kenya vibaya. Mungu atusaidie tumuondoe Morocco kesho. Tukimtoa Morocco kesho, tunamsubiria sasa na Madagascar. Si ndio?
Atakuja tu.
Lini? Si kesho hiyo hiyo au lini?
Atajirembesha tu. Kesho hiyo hiyo.
Basi akimaliza tu tunamsubiria na Mungu asa. Yaani naonea huruma wa Kenya.
Na waambie watu kwamba kesho tutakuwa
Na ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuvunja uhusiano
Kabisa.
kwa Kenya. Tukiwapiga na ndio uhusiano wao, watakuwa sisi ni vibarua wetu.
Kwaheri.
Tunawapiga kwenye siasa, tunawapiga kwenye football.
Kwenye football.
Alafu mwishoni tunawapa Mkubwa Soap.
kubwa sote.
Mfanya biashara, wewe una hela.
Jambo na swali la ushawahi kufanya kitu gani kikafanya mpaka bosi wako Alikiba au Harmonize akasema kwamba anataka yani kumove?
Tiketi 500.
Sasa mimi wale mimi nina akili, nimesoma. Na Alikiba na Harmonize, they are so proud. Wako na mtu msomi. Mimi siwezi kuwa brandi za mabosi zangu. Na Mwambino niliwahi kumuonya, tafuta msomi, acha kuzungukwa na mambumbumbu. Madhara yake hapo anayaona. Anazungukwa na mambumbumbu, hajazungukwa na msomi hata mmoja. Alijaribu kumzunguka Beka Mipango, kampunguza. Beka Mipango kapunguzwa.
Beka yupo tena na Diamond.
Yani hayupo karibu, unaweza kama pale hayupo karibu. Wanahisi tayari anamloga. Yaani mtu mwenye akili pale unapunguzwa. Yule Beka Mipango alikuwa anamnyoosha vizuri, lakini Don Fumbwe kaeka fitna fitna, nani ameweka fitna, amepunguzwa. Lakini huwezi kuzungukwa na wasomi usifanikiwe. Angalia Harmonize katulia sasa hivi. Kwanza angalia ngozi yake Harmonize ilivyo glow. Anapiga gym ngozi imeglow. Kanyooka. Kwa sababu gani? Yuko na mtu msomi, naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikiba tajiri yule pale. Kanyooka. Na nahakikishieni mwezi huu naachia ngoma. Harmonize na Alikiba. Mwezi huu Harmonize na Alikiba naachia.
Kwa kikubwa zaidi ambacho
Ngoma ya nani?
Yaani ya kwako.
kinakuletea shida, kikubwa ambacho kinakuletea shida ya Baba Levo na Diamond ni elimu.
Ya kwao. Ni kuropoka na elimu. Ukiwa na elimu unajua kitu gani, yani hii shoti niigusishe wapi. Unajua sisi tunatengeneza shoti, lakini shoti yako naangalia uigusishe wapi. Sio kila shoti unatakiwa uitengeneze. Kuna shoti nyingine unaua brand. Mfano kama pale amemshusha msanii wake. Kwa hiyo Mwambino anashindana na Mbosso. Kwa hiyo Mwambino mshindani wake ni Mbosso. Umeona?
Mbona umefurahi?
Manake Mwambino mshindani wake Mbosso anashindana na Mbosso. Mbosso ambaye tayari anahangaika sasa na kiwanja Burati, anakimwagilia maji. Yaani yeye ndio anashindana naye. Ila kweli kuwa wewe. Lazima. Na leo nikitoka hapa tunaenda kwa Konde.
Tunaenda.
Okay, sawa Mwijaku.
Na tutampelekea hii Mbosso sabuni kama pole.
Umesema kwamba Diamond anapigia simu watu wa online.
Wambanie Mbosso. Kashapigia wengi.
Umejuaje kama anapiga simu?
Mimi jana nimeongea na Mbosso wakati napata taarifa, wakati jana napata taarifa za, wakati napata taarifa za Lava Lava.
Hebu thibitisha hilo.
Sasa niruhusu nipe kidogo, hata kidogo tu.
Ah,
Yaani anachosema tu Wasafi msituni basi.
acha. Mstiri. Ndio anajitafuta bado.
Ngoja hii simu ya kwangu basi, achia.
Anajitafuta. Ah, basi anajitafuta.
Ndio achia.
Mwache.
Unajua nimekuleta.
Sawa.